Is watching us. God is watching us. God is watching us from a distance.
You don't know how to disown a friend.
Na ndiyo maana Stephen Kalonzo Musyoka alifika nyumbani kwa William Ruto pale ICC ilipopasua mbarika kuwa Ruto ana kesi ya kujibu huko The Hague. Kalonzo alikuwa anafanya kama afanyavyo, kuwa mwaminifu kwa rafiki zake.
Personally, I feel very saddened. I cannot hide that by this decision.
Nafikiri hii nani makamu wa rais alikuwa na ile machozi tunaita crocodile tears. Ukiangalia sura yake ilikuwa inaonekana ina hofu sana, lakini ukiangalia zaidi alikuwa ni mtu ambaye anacheka huko ndani, anawachekelea hawa. Sidhani alikuwa na hofu pale, na sidhani alikuwa ameenda pale kuwapatia pole. Alikuwa anaenda pale kuambia tuko pamoja, lakini mkumbuke ile kitu mtanipatia ni nini. Kama hakuwa interested na ile constituency ya Ruto na Uhuru, angekwenda pale.
Mwenendo wa Kalonzo umepata tafsiri mbili. Kuna wale wanasema alipojitwika jukumu la diplomasia ya kiguu na njia, kiongozi huyu kutoka Tseikuru alikuwa na nia moja tu, kuwaokoa marafiki zake Uhuru Kenyatta na William Ruto. Hivyo wawili hao wakipata makazi huko The Hague, hakuna atakayemlaumu makamu wa rais, jukumu lake alitekeleza.
Wanafikiria 2012. Kalonzo hana hiyo. Nikisema itafanya kazi na Ruto na Uhuru na wale wengine Saitoti na ndugu zetu hawa, kuna ubaya gani jameni?
Tafsiri ya pili ni hii, wanasema Kalonzo alikuwa anapiga siasa akiangazia kinyang'anyiro cha 2012 na kuwa sasa si siri dhoruba la ICC limeharibu karata za siasa za Uhuru na Ruto. Waasisi wa tafsiri hii wanasema hii ni habari njema kwa Stephen Kalonzo Musyoka.
Mimi naitwa Wiper na kazi yangu ni kuunganisha wananchi wa Kenya. Nipe Wiper. Wiper. Hapana, tutapita katikati sasa, tunapita juu yao. Kwanza atakuwa hata hawasikiki.
We know our friends. We know who we are going to work with.
Kwa hivyo Kalonzo, hii mambo ya kungojea au ndugu wawili wagongwe wamalizike ili akuje achukue ile mambo wanasemanga katikati, nafikiri hiyo ni kujidanganya yeye mwenyewe. Na ukiniuliza, sidhani hawa watu watachukua support yao wampelekee Kalonzo. Sidhani vile. Kalonzo mwishowe atakuwa ni mtu ambaye aidha akuwe majority leader kwa parliament, lakini kufika pale State House atafika ukiniuliza.
Na Wiper. Wiper.
Dhana hii ilishika makali pale waziri wa sheria Mutula Kilonzo, ambaye ni mshirika na mwandani wa Kalonzo, alipowagusa sipo wafuasi wa Uhuru na Ruto.
Je, kama washitakiwa na makosa dhidi ya kibinadamu, je, nitakupatia kibali usimamie binadamu?
Wanasema mbwa akibweka usisumbuke kuelekeza makali yako kwa kiumbe hicho, ila mtizame kwa makini anayemiliki mbwa huyo.
God bless you. Asante sana.
Kambi ya Uhuru na Ruto ilichukua matamshi ya Mutula yalikuwa si ya mwingine ila ya Stephen Kalonzo Musyoka.
Sijui ndugu yangu amesoma sheria namna gani, na tungetaka kumuuliza asome tena.
Nafikiri Mutula Kilonzo na Kalonzo wanatudanganya. Mimi vile naona walipanga njama hapo kitambo, wakasema wewe Mutula utaenda useme namna hii, alafu mimi nitadeny, nitakuja niseme hii mambo sio mambo ya chama. Alafu baada ya hiyo tutaanza kukupiga, lakini ile mambo tulikuwa tunataka useme utakuwa umesema tayari.
Kama ile ya fisi, ile fisi ambayo inafuata mtu kwa sababu inaona mkono ukienda namna hii. Fisi inafikiria, hii mkono utaanguka lini ni kule.
Mgala muue, lakini haki yake mpe. Si mara ya kwanza kwa Kalonzo kujitokeza kusimama na marafiki zake. Muulize Rais Kibaki. Pale tonge la muhula wa pili la Rais Kibaki lilikuwa nusura limtoke mdomoni, ni Stephen Kalonzo Musyoka alipofika kumuokoa alipojiunga naye na kuiokoa serikali yake dhaifu. Na kwa wandani wa Kibaki walikuwa hawana jingine ila shukrani kwa mwokozi wao Stephen Kalonzo Musyoka.
Nani anasema hata akipiga kelele huko tutamwacha huyu? Si alituondoa katika taabu kubwa, na watu wanajidanganya jidanganya.
Lakini pia kusema ya kwamba alimsaidia Kibaki, hiyo pia ni uongo, kwa sababu alisaidiwa na Kibaki. Kama Kalonzo Musyoka angesema ya kwamba mimi sitaki kupigania hii kiti ya urais, nitasupport Raila, hatungeenda kwa vita. Kama angesema nitasupport Kibaki, hii ilikuwa ni kura 700,000, hatungeenda kwa vita. Lakini Kalonzo alijitakia ile makuu yeye mwenyewe.
Na kwa muda pale uliojulikana kama muungano wa KKK ulipoanza kutandaza mbawa zake, ikaonekana kama ndoto ya Kalonzo huenda ikazaa matunda. Wajuzi wa siasa hata hivyo wanasema dhoruba ya ICC huenda imemponza Stephen Kalonzo Musyoka. Kivipi? Iwapo Rais Mwai Kibaki alikuwa anaangalia kwa jicho moja urithi wake, ICC imemzindua na sasa anaangalia kwa macho yote mawili, hasa ile taarifa kuwa alikuwa katika mkutano na Mungiki Ikulu.
Huu Ocampo alipata ni shahidi ambayo imempeleka hadi State House, na swali ambalo nauliza State House pale ni nani analala huko, nani anakula breakfast huko, nani anakula supper huko. Sydney Mzee Kibaki alikuwa ana protect Uhuru na Muthaura wakati ule. Sasa atawa protect sana zaidi, kwa sababu anajua ya kwamba siku za usoni ndio watanipatia ile protection. Na anapima, anasema nikipatia Kalonzo hii kitu ama nimsaidie, atanipatia protection pengine. Saitoti alimwambia Moi, utabeba msalaba yako. Pengine nikimpatia hii atasema pia ai, beba.
Kuwa yeye husubiri tu mvua inyeshe ndipo atoe mwavuli, imemkusanyia marafiki na hata mahasimu.
Unfortunately so, try to think I am going to be, if I'm supported by this community and this community and this community. Mi nataka tu kusema hii ni uongozi wa upumbavu.
Haijalishi wimbo utakuwa upi katika kinyang'anyiro cha 2012 au 2013, kwani Kalonzo Musyoka atakuwepo uwanjani. Kwani yote tisa, rafiki ya Kalonzo ni Kalonzo mwenyewe. Munira Mohamad, makala ya Kinyang'anyiro 2012.